Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi yetu ya saa 10 yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na katika muda huu wa saa 10 nitakuwa na prayer point mbili. Number 1 tutakuwa inatoka katika kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 51 na tutaanza kusoma pale mstari ule wa 12. Anasema hivi: unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Kwa hiyo tunaenda kuomba kwamba Mungu aachilie roho ya wepesi. Kuna watu ambao wanapitia changamoto ya uzito. Unakuta mtu anakuwa na uzito wa maombi, mtu anakuwa na uzito wa neno, mtu anakuwa na uzito tu hata wa kusikiliza ibada, mtu anakuwa na uzito wa kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu, mtu anakuwa na uzito tu ndani. Na ujue kabisa ya kwamba ule uzito umebeba roho ya kucheleweshwa. Maana katika kila jambo ambalo Roho wa Bwana ameachilia wepesi kwa hilo, uwe unajua ya kwamba lile jambo limeachiliwa wepesi pia kwenye maisha yako. Jambo la rohoni lenye wepesi na mwilini pia kunakuwa kuna wepesi. Maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kwa hiyo vitu vyote unavyoviona leo vimezaliwa na Mungu. Kwa lugha nyingine, vitu unavyoviona ndani yako vilianzia rohoni, ndio vikaja mwilini. Kwa hiyo kukiwa na uzito rohoni, ujue na mwilini kutoka kuna uzito. Kama kuna namna fulani kuna uzito wa kusoma neno, ujue na mwilini kuna jambo litakuwa zito. Ujue kuna roho ya kucheleweshwa pia. Kuna mwingine anakuwa na plani nyingi sana lakini hazitimii. Ujue hata rohoni pia kuna namna fulani ambapo anasema kwamba mimi nitaomba lakini haombi, nitasoma neno, hasomi neno. Anasukumwa kutoa, anasema nitatoa lakini hatoi. Kwa kuna vitu ambavyo vimemshikilia vinaleta uzito rohoni, na ule uzito unaenda kuleta ucheleweshaji mwilini. Kwa hiyo unajikuta mtu anacheleweshwa, anatamani kufika sehemu fulani, anatamani kuanza kitu fulani, anatamani kufanya biashara fulani, lakini kuna hali ya uzito ndani. Ni kwa ajili ya ule uzito ulioanzia rohoni. Kwa hiyo wepesi ukiingia rohoni, basi ule wepesi unaenda kupiga mwili, unaenda kuachilia hali ya wepesi mwilini. Maandiko yanasema kwa mpenzi Gayo na kusihi ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa kati ya mafanikio ya rohoni na mwilini. Kwa hiyo kukiwa na wepesi rohoni na mwilini pia kutakuwa kuna wepesi. Hauwezi ukawa na uzito rohoni alafu mwilini pakawa pepesi katika ulimwengu wa roho. Hapana. Katika ulimwengu wa roho kukiwa kuzito huko rohoni, na ujue katika hali ya mwili patakuwa na uzito. Kama fedha itakuwa nzito, yaani vile kila kitu breakthrough itakuwa hamna, yaani upenyo hamna kwa ajili ya ule uzito ulio ndani ya mtu. Kwa hiyo naenda leo kushughulika na roho ya uzito na yale mapepo yanayoshikilia kuleta uzito, tunaenda kushughulika naye wakati huu. Kuna watu ni wanapata uzito, wana struggle wengine hata kuzisikiliza hizi ibada. Kuna watu wengine wanafungua kwa shida. Mtu anashuhudia, anaambia mchungaji, nimeanza kustruggle kufungua hii ibada saa 9 niko pale, ninaiona ibada hii hapa, lakini mpaka anakuja kufungua saa 7 mchana. Ana struggle, anataka kufungua, anasema yani anapigana na uzito wa kufungua ile ibada, na anakuja kufungua saa 8, saa 7 mchana ndio anashuhudia kwamba yani hata kuisikiliza yenyewe naisikiliza kwa mafungu mpaka anakuja kumaliza. Sasa ile mtu anaweza akaona kama ni kitu cha kawaida, lakini kumbe kimebeba uharibifu mkubwa katika ulimwengu wa roho, kwamba unapata shida, una struggle kusikiliza hizi ibada. Hauoni kama ni kitu cha furaha, hauoni kama ni kitu ambacho kina wepesi ndani, unajikuta ni kitu tu ambacho kina uzito mkubwa. Kwa hiyo tunaenda kuomba kinyume na roho ya uzito, halafu utaona uzito unaondoka ndani yako, wepesi utaingia. Halafu angalia maisha yako. Nataka mtu mmoja ashuhudie. Utashuhudia namna ambavyo kuna vitu vitafunguka mara baada ya kutegemezwa kwa roho ya wepesi na uzito kuondoka. Lakini prayer point ya pili ni kwa ajili ya tunaombea uendeleaji wa kununua zile bomba za vitanda vya mlima wa maombi.
Bado vitanda havijatimia. Wapo watu wachache ambao wameweza kununua vitanda, mwingine amenunua kitanda kimoja yeye mwenyewe, mwingine viwili, mwingine amechangia bomba, lakini bado havijafika vile vitanda 24 ambavyo tunavihitaji. Kwa hiyo tunaendelea kumsihi Roho wa Bwana. Yamkini katika hali hii hii ya uzito kuna mtu Roho wa Bwana amesema naye toka aliposikia taarifa za ununuzi wa vitanda, lakini ndani kuna uzito. Adui anafanya uzito wa kutokutoa ili aendelee kumshikilia huyo mtu kwenye kona fulani fulani. Anajua akitoa, akinunua kitanda, kuna namna fulani maisha yake yatafunguliwa. Kwa hiyo adui anaendelea kushikilia. Na kwa hiyo tutaenda kumwomba Mungu afungue milango kwa watu. Kuna watu wengine watapokea miujiza ya fedha. Kuna wale watu ambao wana kiu ya kutaka kutoa lakini hawana hela. Nataka niombe miujiza, ishara na ajabu za fedha zitokee ndani yao na waweze kutoa. Na mwingine unaweza kukuta kuna uzito adui ameshikilia, anayo fedha, anatamani kutoa toka jana alivyosikia kuna hali ya kutaka kutoa lakini uzito umeshikilia. Tutaenda kuomba na huo uzito unavyoondoka, mtu mmoja anaenda kutoa na anaenda kubarikiwa. Kwa hiyo ninaenda kuomba kwa prayer point hizo mbili, halafu utamwona Mungu akikutembelea. Nataka uelewe tu kila uzito umebeba uharibifu. Hiyo ndio point kubwa kwenye ile prayer point ya kwanza. Ujue ya kwamba kila uzito umebeba uharibifu, na mahali hapo penye uzito pana baraka. Kwa hiyo ni vitu muhimu vya kujua hivyo. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya maombi haya ya saa 10 uliyoyaachilia Roho Bwana na mafuta yako Roho Mtakatifu uliyoyaachilia katika maombi haya, Mungu uliye hai. Asante kwa kuwa Roho Bwana unahusika kwenye maombi haya kwa 100% ya kwamba umeyaleta haya maombi na prayer point hizi mbili, kwa maana kuna mtu mmoja unataka umuondoe kwenye kona moja kumpeleka kwenye viwango vingine. Kuna namna mtu mmoja unataka kumtoa kwenye hali mbaya kumpeleka kwenye hali nzuri. Roho Bwana, ndio maana umeachilia haya mafuta, umeachilia hii anointing kwa watu wako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninalibariki na kuliinua jina lako e Bwana kwa ajili ya kila mmoja mmoja katika muda huu e Mungu uliye hai. Ninaenda kinyume sasa e Mungu uliye hai na kila roho za uzito zilizowashikilia watoto wako ambazo zimelenga kuleta uharibifu. Kuna uzito mmoja umeshikilia magonjwa, kuna uzito mwingine umeshikilia umaskini, kuna uzito mwingine umeshikilia maisha. Roho Mtakatifu, huo uzito na hiyo hali ya uzito tunaisambaratisha kwa nguvu zako Roho Bwana, kwa mafuta yako Roho Mtakatifu. Hali ya uzito tunaing'oa na kuiseta kuzimu, haitapata nafasi, haitapata mamlaka, kuzimu yote itaachilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Enyi mapepo, ewe Lucifer na malaika zako mliofungulia malango ya uzito, malango yale ya kuzimu yaliyoachilia uzito, yale majeshi ya pepo wabaya, yale mapepo ya uzito yaliyoachiliwa kwa watoto hawa, ninang'oa roho ya uzito kwa jina la Yesu. Enyi mapepo, enyi nguvu za giza mnaoleta uzito ndani ya maisha haya, ninasambaratisha uzito katika jina la Yesu. Ninang'oa uzito katika jina la Yesu. Hali ya uzito wa kuomba ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Ninang'oa roho ya uzito kwa jina la Yesu wa maombi. Uzito wa maombi ninaung'oa, ninaachilia roho ya wepesi katika kuomba katika jina la Yesu. Ninasambaratisha roho ya uzito katika kusoma neno kwa jina la Yesu. Roho ya uzito ninaing'oa ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha uzito katika jina la Yesu. Ninang'oa kwa jina la Yesu. Hali ya uzito haitapata nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninabatilisha uzito katika jina la Yesu. Ninaung'oa uzito katika jina la Yesu. Ninauondoa uzito ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Uzito wa kutafakari neno la Kristo, Mungu aliye hai, hali ya uzito ambayo imeshikilia tafakari, Roho Bwana ninaziondoa. Uzito wote ninauondoa uliokamata tafakari kwa jina la Yesu. Ninabatilisha uzito huo, ninabatilisha leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu Hai. Ninang'oa uzito ndani ya maisha haya, ninang'oa uzito ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Uzito wa kuomba, uzito wa kutafakari, uzito wa kusoma neno, ninauharibu katika jina la Yesu ndani ya maisha haya. Uzito wa kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana, ninabatilisha uzito katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa neema yako ya ajabu, asante kwa matendo yako makuu, asante kwa kibali chako Roho Bwana, mafuta yako Mungu aliye hai unayoyaachilia Mungu aliye hai kwa watoto wako kung'oa hali ya uzito, mafuta unayoyaachilia kung'oa uzito katika jina la Yesu. Yale mafuta unayaachilia Roho Bwana kung'oa uzito katika jina la Yesu. Ninasambaratisha uzito wa nguvu za giza Roho Bwana, uzito ninaung'oa leo kwa mafuta yako. Uzito wa kusoma neno, uzito wa kuomba, uzito wa utoaji. Yupo mtu mmoja unayetaka kumbariki, unayetaka kumuinua, lakini adui ameshikilia uzito mahali anataka kutoa, anazongwa na uzito, anazongwa na uzito. Yupo mtu mmoja uliyesema naye kwa sadaka mbalimbali, yamkini ulisema naye kwa sadaka ya fito, ulisema naye kwa sadaka ya makuti, ukasema naye kwa sadaka ya vitasa, ukasema naye kwa sadaka mbalimbali za mlima wa maombi, lakini hizo sadaka zote anasemeshwa ndani, lakini amekutana na uzito uliolenga kumrejesha nyuma, uliolenga kumshikilia maisha yake. Kwa jina la Yesu ninasambaratisha uzito. Roho ya uzito haitashikilia maisha haya. Watoto wako hawa hawatashikiliwa na uzito tena kwa jina la Yesu. Roho Bwana, hali ya wepesi ikaingia ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Uzito na usambaratisha hautapata nafasi tena ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante maana watoto wako unawategemeza kwa wepesi. Wapo waliokuwa wanapata uzito katika kona ya utoaji wa fungu la 10. Roho Bwana umekuwa ukisema na mtu mmoja hapa ananisikia, lakini hali ya uzito imeingia ndani ya maisha yake kiasi kwamba hawezi kutoa fungu la 10. Roho Bwana, asante kwa maana leo unamtegemeza kwa roho ya wepesi, na hakika utamvusha na mbaraka wako utakuwa dhahiri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa nuru yako, asante kwa ushindi wako, asante kwa roho ya wepesi unayoiachilia ndani ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninakuja mbele zako kwa ajili ya watu wako ambao unawainua, kwa ajili ya ununuzi wa vile vitanda, zile bomba za kununulia vitanda, za kujengea vitanda. Roho Bwana, asante kwa mafuta yako. Roho Bwana, asante kwa ajili ya kila aliyetoa. Roho Bwana, asante kwa ajili ya kila aliyenyosha mkono wake kutolea we Mungu aliye hai. Yupo aliyenunua kitanda kimoja, wapo walionunua vitanda viwili, yupo aliyetoa bomba moja, wapo waliotoa bomba 10, wapo waliotoa bomba kadha wa kadha. Roho Bwana, nakushukuru kwa ajili yao. Roho Bwana, natamka mbaraka kwao, milango iliyo wazi mbele yao. Roho Bwana, naenda kinyume na nguvu za giza zitakazotaka kugusa maisha yao, ama watoto wao, ama biashara zao, ama kazi zao. Katika jina la Yesu ninabatilisha mpango wa giza. Kama nabii wako uliyenipa kinywa kilichobeba majibu ya watoto wako, ninaachilia nguvu mpya, ninaachilia ushindi, ninaachilia neema, milango iliyo wazi kwao, kwa kila aliyenyosha mkono wake kukutolea we Mungu uliye hai, kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako, kwa ajili ya kutengeneza vitanda vile ambavyo watoto wako wenye magonjwa, watoto wako wenye vifungo wataenda kulala mahali pale. Roho Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu uliyemuinua, ambaye Mungu aliye hai kupitia yeye kitanda kimejengwa, kitanda kimoja kimeinuliwa. Roho Bwana, nakushukuru maana unaenda kuyainua maisha yake, unaenda kumuinua yeye aliyenyosha mkono wake. Ile sadaka ipige kelele kwa jina la Yesu. Ile sadaka ikakupendeze Mungu aliye hai, kama sadaka ya Habili ikakupendeze Mungu aliye hai na kuikubali, na kama sadaka ya Ibrahim. Ninaomba Bwana, kama ulivyosema na Ibrahim alivyomtoa Isaka, ukamwambia Ibrahim, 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 hakika nimejua ya kwamba unanipenda, maana haukunizuilia mwanao wa pekee. Roho Bwana, ninajua watoto wako hapa, yupo aliyemtoa Isaka yake, amemtoa Isaka wake kwa ajili ajili ya ununuzi wa kitanda. Roho Bwana, ninaomba ukaseme naye kama ulivyosema naye. We Mungu, kwenye sadaka unanena, kwenye sadaka unaongea. Kila aliyetoa sadaka ya ununuzi wa kitanda ukaseme, e Bwana, ukaongee Mungu uliye hai, usikae kimya kama ilivyo kawaida yako, unaongea naye Mungu uliye hai. Ulipotaka kusema na Nuhu mara baada ya kushuka kwenye safina, Nuhu aliitengeneza madhabahu akaiweka sadaka, na alivyoiweka sadaka, ile sadaka ilipokelewa mbele ya uso wako, na ukashuka ukaanza kusema na Nuhu. Mungu uliye hai, ninaomba e Bwana, kama ulivyosema na ile sadaka ya Nuhu iliyowekwa kwenye madhabahu, ukaanza kunena. Roho Bwana, ninaomba ukaseme na kunena na ndugu huyu ambaye ametoa sadaka yake kwa ajili ya ununuzi wa kitanda, na ambaye atatoa sadaka yake. Roho Bwana ukaseme naye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Mungu mfalme wa amani, ni kawaida yako kwenye sadaka unanena. Mtoto wako huyu anasubiria kuna kona aisikie sauti yako. Adui amezuia asitoe sadaka ili sadaka ile izuie sauti yako isiongee, lakini Mungu aliye hai, tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Hila ya uzito haitapata nafasi tena, na watoto wako e Mungu uliye hai wataenda kutoa sadaka zao kwa ajili ya ununuzi wa vitanda. Yupo ambaye utamgusa, utamwambia nunua vitanda vitatu, vinne, nunua bomba 20, nunua bomba kadhaa, kwa vile viwango utakavyomgusa. Roho Bwana, ninaomba ukaseme naye Mungu uliye hai. Baada ya Suleiman kuitimiliza nyumba yako, aliitengeneza madhabahu, akaiweka madhabahu. Alipoweka sadaka juu ya madhabahu, sadaka iliyo bora, we Mungu ulinyanyuka na ukasema ya kwamba mahali hapa nimejichagulia ni kuwa ni mahali pangu pa kuongea, mahali pangu pa kusema. Nijapotaka kuachilia tauni nitaachilia hapa, maana sadaka hii inaniruhusu mahali hapa pawe ni mahali pangu pa mimi kuongea. Nijapotaka kuiponya nchi nitaongelea mahali hapa. Na ukasema hapo hapo, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasamehe na kuiponya nchi. Mahali hapa ndipo nitakapokuwa naiponya nchi. Nikitaka kuiponya nchi nitaiponea mahali hapa. Hapa ndipo nimejichagulia. Ulijichagulia mahali pale kwa ajili ya ile sadaka iliyoachiliwa mahali pale, ukajichagulia. Roho Bwana, ninaomba jichagulie tena kukaa kwa mtu huyu aliyenyosha mkono wake kukutolea wewe sadaka kwa ajili ya ununuzi wa kitanda. Jichagulie kukaa kwenye nyumba yake, jichagulie kukaa ofisini kwake, jichagulie kukaa kwenye biashara yake, jichagulie kukaa kwa watoto wake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, kwa ajili ya unono wa ile sadaka, kwa ajili ya ubora wa ile sadaka, jichagulie kukaa kwenye nyumba yake, ujichagulie kukaa na kuachilia amani na kuiatamia amani kwenye nyumba yake. Jichagulie kukaa na kuachilia afya na kuiatamia afya kwenye nyumba yake, kwa watoto wake, kwa mme wake, kwa mke wake. Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu umejichagulia. Baba, ninaomba hali ya wepesi kwa watoto wako, hali ya wepesi wa utoaji kwa watoto wako. Ninaomba Roho Bwana, kila anayetamani kutoa, kila ambaye unamsemesha kutoa, akapate wepesi wa kutoa. Ninaenda kinyume na roho ya uzito, ninasambaratisha uzito kwa jina la Yesu, ninasambaratisha uzito kwa jina la Yesu. Ninaita roho ya wepesi, ukamtegemeze kwa roho ya wepesi ili aweze kutoa. Adui muda mwingine analeta roho ya kucheleweshwa, kwamba nitatoa baadaye, nitatoa kesho, nitatoa muda mwingine. Roho Bwana, ukawagusa watoto wako, ukawagusa watoto wako, hazina zao wakaziachilie mbele ya uso wako, maana umesema ilipo hazina ndipo moyo wake utakapokuwepo. Roho Bwana, ninaomba moyo wa mtoto wako huyu uwepo kwenye hazina ambayo ni wewe Kristo Yesu. Ninaomba neema yako ifurikayo, neema yako igubikayo, iachilie neema ndani ya watoto wako. Baba, ninaomba kwa ajili yule ambaye anatamani kutoa lakini hana. Roho Bwana, ninaita milango na malango.
We Mungu unaangalia moyo wa utayari na unaachilia baraka. Wewe fedha ni zako na dhahabu ni mali yako. Mungu uliye hai, unaangalia moyo wa utayari uachilie fedha. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu ukaachilie utajiri kwa ndugu huyo ambaye anatamani kutolea wewe, anatamani kuhusika na mlima, anatamani kufanya jambo jipya, lakini amepatwa na uzito. Roho Bwana, ninaomba neema yako e Bwana, hali ya uzito wa fedha ipate kuondoka, milango iwe wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa ushindi wako, asante kwa kibali chako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Asante kwa milango uliyoiachilia wazi kwa watoto wako hao. Nami natamka milango iliyo wazi katika jina la Yesu. Natamka milango iliyo wazi katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaendelea kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu akupe hali ya wepesi. Lakini ndani yako kama unaambiwa ya kwamba utoe kwa ajili ya ununuzi wa kile kitanda, tunasubiria bomba zikamilike, fedha ikamilike, ili twende tukanunue zile bomba kwa pamoja, halafu ziende mlimani vikatengenezewe huko huko. Kwa hiyo bado unayo fursa ya kufanya kitu, lakini unaweza ukajikuta ndani yako Roho Bwana anakuongelesha utoe zaidi, bado unayo nafasi hiyo. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatoa sadaka yako hiyo ya ununuzi wa bomba za vitanda, halafu utakuja inbox utaniambia kwamba hiyo ni sadaka yangu nimeitoa kwa ajili ya ununuzi wa kitanda, halafu nitatamka neno na hilo neno litaenda kutokea ndani ya maisha yako. Basi utatoa sadaka yako kupitia ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 57 78 76 0. Au unaweza ukaamua kutoa kwenye zile namba zetu ambazo ni 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.